Tuko na mheshimiwa alikuwa waziri wetu, Mheshimiwa Poisho yuko hapa pamoja na sisi. Yuko na Mheshimiwa Chepkoro yuko na sisi hapa, alikuwa first women rep hapa. Tuko na mheshimiwa kutoka Uganda yuko pia pamoja na sisi hapa. Alafu tuko na mheshimiwa Kiyonga. Kiyonga pia ni mheshimiwa kutoka upande wa Uganda. Alafu tuko na chairman wa North Rift Water Works Professor Lonyangapuo yuko hapa. Bas. So mheshimiwa, sawa sawa, utapewa nafasi na mheshimiwa governor. Utapewa nafasi na mheshimiwa Governor Kachapin. So Mheshimiwa Rais, nataka niseme ya kwamba kuna mtu amekuja sehemu hii na akaongea na watu kuhusu mambo ya mining, na Wapokotu wengi wakakubaliana na yeye, lakini kuna wengine wanakuja hapa na kutuambia ati kwamba wametoka juu. Ilali kuna huyu mwenye amekuja kuongea na watu, amekutana na komiti, amekutana na jamii, wameweka mikakati kwa ajili ya mambo ya mining katika hii county, na huyo anaitwa Okech Sala yuko hapa. So nataka niseme huyu ametembea, amekuja hapa, na huyu ndio watu wamejua, hii watu wengine ni watapeli. Bas, nichukue nafasi hii sasa tuweke mikono yetu pamoja, tukaribishe gavana wetu Mheshimiwa Simon Kachapin akuja aseme, akaribishe wenzake na apatie nafasi kutoka hapo. Asanteni sana.
Basi asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na maaskofu wetu, magavana wenzangu, gavana wa Elgeyo Marakwet, gavana wa Nandi, gavana wa Turkana, waheshimiwa wabunge kwa jumla, waheshimiwa MCAs kiongozwa na spika, na Wakristo wote, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Happy New Year. Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa machache sana kwa sababu viongozi wale wengine wa West Pokot wamesema mengi kuhusu mambo ya West Pokot, na pia Bishop Kaseton alichangia. Mimi tu nitaongezea yale machache yale wenzangu walisahau, kwa sababu Mheshimiwa Lochakapong alisema mengi yale tulikubaliana jana. Ni vile tu, Your Excellency, huyu Mheshimiwa Lochakapong ni rafiki yangu, tulisoma naye form 1 mpaka form 4. So jana nilikuwa nimesema hiyo memorandum mimi ndio nitasoma, lakini leo nikakuta kumbe yeye, kwa sababu tulikuwa tunashindana kwa darasa yetu, amechukua nafasi. Lakini amesema mengi yale ningesema. Nitaongezea tu mbili ndio nimalizie mambo ya amani. Your Excellency, hii ndio sehemu unasikia iliathiriwa sana. Two sublocations ya hii sehemu ndio iliathiriwa sana na mambo ya kutokuwa na amani. Mpaka sehemu ambaye tuko hapa shule hii ya Chesombur. Kuna college wamesahau. Kati yetu ya Elgeyo Marakwet kuna college TTI ilijengwa na serikali, lakini kwa sababu ya ile landslide ilikuja hapa iliharibu na imekuwa sehemu ambayo sio mzuri sana ya kuweka college. So kwa sababu katika kaunti hii ni sasa tu ni Kapenguria peke yake constituency ndio iko na TTI ambayo inafanya kazi. Tunatarajia ile ya Kacheliba, hatuna Pokot South na hatuna hapa. Kwa hivyo kwa sababu hii sehemu sasa inahitaji maendeleo, amrisha wizara watujengee college moja ya TTI hapa. Pili, Your Excellency, sisi kama wakaaji wa West Pokot tumekubaliana kwa kauli moja kwamba baadhi ya taasisi ambayo itapeleka hii kaunti mbele ni kuwa na university hapa West Pokot. Mimi nimeteua task force tukishirikiana na wizara ya elimu na wananchi wa West Pokot kwa kauli moja wamesema wanataka kufufua university ambayo tulikuwa tumeanzisha pale Keringet pale Kapenguria. Na mimi kama gavana nimeweka pesa ya kurenovate hiyo university. Na university ya Nairobi imekubali kumenda hiyo university. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme. Ya mwisho, Your Excellency, sitaki kurudia yale yote, yale ya mabarabara imesemwa. Hata wewe mwenyewe leo utaona hapa barabara imeng'ara, umeanza kuanzisha zile barabara zilikuwa zime stall zote, ni chache tu peke yake. Ile tu mimi ningetaka kurudia tu ni kwa sababu ya amani. Haitakuwa mzuri pia mimi nisiposema mambo ya amani. Your Excellency, one of your promise kwa watu ya West Pokot wakati tulikuwa tunafanya campaign ni kwamba Kerio Valley hii haitakuwa vile ilikuwa, na umeitimiza hiyo, kwa sababu hiyo ndio muhimu kuliko mambo yote. Tunaweza panga mambo ya barabara, tupange mambo ya maji, tupange mambo ya nini, lakini bila amani yote hiyo ni kazi, kazi bure. Kwa hivyo sisi kama watu wa West Pokot tunakushukuru sana. Nataka niungane na wale wengine wamesema, kama kuna zawadi umepatia West Pokot ni mambo ya amani. Na mimi pia itakuwa ni makosa nisipoguzia Waziri Murkomen ambaye leo amebatizwa kama Yohana Mbatizaji. Through Your Excellency, I can also confirm kwamba Murkomen alikuwa anasema yeye ni Mpokot nusu, yeye ni Marakwet nusu. Tulikuwa tunafikiri tu ni ile ya utani tu. Ameelewa sehemu hii, na I can assure you amani imekuja sehemu hii, kwa sababu yeye amechukua keenly na amekuwa very fair pande wa Elgeyo Marakwet na sehemu hii. Labda tu niko na kidogo ile Mheshimiwa Ariko na Mheshimiwa Lote wamesema kuna kona kidogo tu imebaki, adil na hao wakora. Your Excellency, Murkomen amefanya mzuri na sisi tutaunga yeye mkono kwa sababu ameleta sasa ile sustainable. Na sasa hii sehemu hii sasa unaweza tembea bila kuwa na uoga. Sehemu hii tu ni investment ya maendeleo kama vile viongozi wengine wamesema. Nashukuru secretary wako wa irrigation alikuja na pia nikapeana officials ya county wakakuja hii mlima na wameconfirm kuna sehemu mzuri sana ya kudam maji mingi hapa juu, ambaye sehemu hii sasa watafanya irrigation na hata watapata mazao mingi kuliko ile maskofu walionyesha hapa next year, tukiweka hiyo irrigation na pamoja na hizi mabarabara na mastima ambayo imeanguka, institutions kama hii haina stima na kadhalika. Otherwise, Your Excellency, nikimaliza ndio niite magavana wenzangu wakuje pia wasalamie wewe na salamie kanisa na Wakristo. Mambo ya two term imesemwa na wenzangu. Me, I want to confirm. Saa hii wale watu walikuwa wa COOP, ukiona Pkosing na Lonyangapuo ndio champions. Hata karibu wame overtake sisi kwa kusema tuko UDA. Hakuna mtu anaongea kuhusu COOP sasa hapa. Mpaka sisi tumewachia hawa sasa wa outwit each other. Sema hii watu waje watufanyie kazi mpaka tuone vile itakuwa. Na tunasema hawa msitoroke, mkae hapa hapa wapi? Si ndivyo wananchi? Sasa kama watu ya kubwa wamekuja, kuna mambo ya kusema ingine kweli? Si ni two term? Hebu muonyeshe two term. Two term. Ah, ni hivyo Mheshimiwa Rais, hakuna kitu kingine. Wacha niite wenzangu magavana. Wacha nianze na chairman wetu wa North Rift, Mheshimiwa Sang kutoka Nandi, akuja asalamia nyinyi, na nimeshukuru sana kwa kuja kuungana na Mheshimiwa Rais.
Asante sana gavana. Kwanza nichukue nafasi ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, nimekuja hapa kwa niaba ya jamii ya Nandi na kwa niaba ya serikali ya kaunti na kwa niaba ya viongozi wote wa sehemu hii ya North Rift, kwanza kushukuru Mungu kwa ile amani imepatikana katika Kerio Valley hii. Mimi nataka kuambia wananchi wa sehemu hii Wakati sehemu hii ya Kerio Valley inapokuwa na machungu, hata sisi kule nyumbani na sehemu yote hii, kwa sababu sisi ni jamii moja, pia sisi tunahisi uchungu huo. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru Rais kwa kukubali Mwenyezi Mungu kutumia wewe na serikali yako kuleta amani katika sehemu hii. The challenges that this region has witnessed for a very long time. God has had a good desire for a good life for the people of Kerio Valley, but he has lacked a person and a willing government to support and to be used to bring peace and development in this region. Tunakushukuru Rais kwa kujipatia na kuwa tayari kutumika na Mwenyezi Mungu kuleta amani katika sehemu hii. Pia rafiki yangu Kipchumba Murkomen, waziri wetu wa Interior, tunakushukuru kwa ile kazi umefanya, na sio tu kazi ya amani katika sehemu hii, lakini kazi ya kuchunga nchi ya Kenya ukiwa waziri wa Interior katika Kenya mzima. Mimi sasa nataka kuomba watu wa sehemu hii Kerio Valley, hii amani imepatikana, muichunge. Amani hii haitachungwa na serikali. Amani hii haitachungwa na viongozi. Amani hii itachungwa na nyinyi wananchi wa sehemu hii, ili rasilimali ya serikali ambayo inakuja sehemu hii isikuje hapa kwa sababu ya operation ya security, ikuje katika miradi ya maendeleo ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa sehemu hii kupitia maendeleo ambayo inakuja sehemu hii. Ya mwisho, Rais, nchi ya Kenya sisi tukiwa ndani tunasema two term, sio kwa sababu wewe ni mtoto wetu wa hapa nyumbani. Tunasema two term kwa sababu ya ile maendeleo wewe umezidi kubadilisha katika nchi ya Kenya. Hii projects unasikia kila mtu amekushukuru hapa, ilianzishwa na ile serikali in 2016, 2015. Lakini tukakuwa na serikali na uongozi na rais ambaye alifanya maendeleo kwa mapendeleo. Ile sehemu ambao hakuwa anapenda hawa kisiasa wakawaumiza katika maneno ya maendeleo. Your Excellency, we thank you for the work that you are doing and equal development that is happening across the 47 counties in the Republic of Kenya. And that is why, Your Excellency, your two-term is an agenda of every Kenyan because of the equality of development ambayo umeleta katika nchi yetu ya Kenya. Watu wa sehemu ya Kerio Valley, we stand with you na tunaunga mkono rais anapofanya ile inaitwa affirmative development action katika sehemu hii, ili maisha ya watu wa Kerio Valley na maisha ya watu wa Kenya ibadilike, tukue first world country under our lifetime, in our lifetime. Asante Rais, Happy New Year watu wa Kerio Valley, tuko pamoja kwa maendeleo. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, tukaribishe gavana wetu jirani kutoka Turkana, Lomorukai, kwa makofi.
Mheshimiwa Rais, governors ambao wako hapa pamoja na wabunge na MCAs, the entire clergy na watu wa West Pokot, habari zenu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa nini sauti imeenda chini sana? Asante Mheshimiwa Rais, mimi ningependa tu kuchukua dakika moja mbili kwa wale pengine hawanijui, kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kukanyaga hii sehemu ya Sigor. Kwa majina mimi naitwa Jeremiah Ekamais Lomorukai na Potikan, gavana jirani tu wa hapa Kainuk. Ningependa kuchukua nafasi kushukuru zaidi kanisa kwa sababu ya hii nafasi ambayo umeweka kuita sisi wote viongozi wa Rift Valley, wa sehemu ya North Rift, ili tuweze kujadiliana ajenda ya usalama katika nchi yetu na katika makaunti yetu ya North Rift. Mheshimiwa Rais, jukwaa la usalama ambao uliwekwa na Mheshimiwa Murkomen imeleta amani, imeleta mipango nzuri ambayo leo hii inaongelewa na kila mmoja kwa njia ya kukubali. Mimi kama gavana wa Turkana County ningependa Kuambia watu wetu wa North Rift pamoja na viongozi kwamba kuna haja sehemu hii ya West Pokot na sehemu ya Turkana County, sio tu kwa hii sehemu ya bonde la Ufa, lakini zaidi sehemu yote ambayo inapakana na makaunti yetu, tuweke amani ambayo inatoka kwa vichwa vyetu, kwa mioyo yetu, ili watu wetu waishi pamoja kama watu wa Kenya, kama watu ambao wanapendana na kama jamii moja. Kuna sehemu hapa ukienda hakuna mtu anacheza michezo, yaani nyimbo za Pokot kwa lugha ya Pokot. Ukienda sehemu ya Lote, nyimbo zote zinaimbwa kwa Kiturkana. Kama ni kwenda kwa Hedonga ama traditional dances yote inachezwa kwa Kiturkana. Na mimi naona kama lugha ya Turkana itakuja kuwa second after Kiswahili, kwa sababu inaongewa karibu sehemu yote. Nikimalizia, nataka kutoa ujumbe mzuri kwamba mimi nilikuwa mbunge wa Loima na pia nimekuwa pale kwa muda kwa zaidi ya miaka 25. Na amani ambayo yuko North Pokot na Waturkana imechukua zaidi ya miaka 13. Ni amani, Mheshimiwa Rais, ambayo tunatakana to celebrate because it's practical, it exists. Na mtu kama Lote na wenzake na Lomunokol rafiki wetu ambaye ameketi hapa wamegusa kwa mikono yao. Juzi nilikuwa kule na Oyapong. Mimi kama gavana wa Turkana, wakati na kanyaga na Oyapong, mimi ni kama mbunge wa pale, mimi ni kama gavana wa pale, na ndio nilikuwa nimemwambia Lote, ili pia upate kurudi lazima ukaribie mimi, tupange amani ya hapa karibu ya Sigora hapa na hapa Lorokon, kwa sababu mimi napendaka kule, napendwa huko kwa sababu ya ile amani nimeweka miaka mingi. Mheshimiwa Rais, wakati niliingia nilikuwa na haja kwa sababu tuliweka sisi amani North Pokot na sisi. Nikasema amani ambayo itapatikana kwa haraka ni amani ya hapa Lorokon, ni amani ya majirani wa hapa Kainuk na amani kati yetu na watu wa Tiaty. Rafiki wangu wa Tiaty yako hapa, na kama rafiki wangu wa Tiaty amekubali amani, then sisi wengine wale tuko hapa tutakataa amani namna gani? Kama mheshimiwa wa Tiaty rafiki yangu tulikuwa na yeye kwa bunge la 12 na tulikuwa tunatembea pamoja. Kama amekubali amani na leo hii the entire clergy are celebrating peace kwa hii North Rift, kwa bonde la Ufa, then there is no reason for any other person to say ati hataki amani. Sisi wengine tulisign agenda ya kuhakikisha wana Kenya wanaishi kwa amani. Na kama gavana wa Turkana, nimekuwa nikialikwa mipango mingi ya harambee hapa sehemu hii, na nataka hiyo iendelee kwa sababu mimi ndio gavana tu wasichana wetu wa nyumbani wengi, na nadhani Lote anajua wameolewa kwake. Until when your sisters and cousins are married on the other side, that is when you will say unaleta amani. Mimi nimefanya hayo na tuna celebrate hapa Lopuke, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kwa hayo mengi, nataka zaidi kupongeza Mheshimiwa Murkomen rafiki yetu. Mipango ambayo tumeweka hata kule nje kwa nchi jirani ambayo inapakana na sisi ni kubwa sana, na nataka kuheshimu yeye kwa sababu ako na agenda. Lakini agenda, Mheshimiwa Murkomen, usiweke hapa tu kwa bonde la Ufa. Hebu kuja pale tuketi na hao viongozi, tuketi na machiefs, tuketi na maadministrators, ili tuweze kujadili mambo ya amani kinagaubaga vizuri, na amani ipatikane, amani ambayo inatoka kwa mioyo yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka amani? Sasa ukitaka amani kuja kwangu kule Turkana na utapata amani. Mungu awabariki sana.
Asante sana ndugu yangu Wesley, governor wa Elgeyo Marakwet.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Rais William Samoei Ruto, waziri wetu, magavana wenzangu, wabunge, senators wetu, viongozi wa kanisa wakiongozwa na bishops wetu na wananchi wote kutoka kaunti zetu sita, Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hiyo, Bwana asifiwe. Kwa wale wanijui, majina ni Wesley Rotich, gavana jirani kutoka hapa Elgeyo Marakwet. Nimekuja hapa kutembea na rais ili tusherekee amani ambayo rais wetu na waziri wake Murkomen na pia kanisa wameombea kwa muda mrefu. Rais, mimi kama kijana wa eneo hili, ya kwanza kama kiongozi, we have no words today to thank you. We want to say we thank you so much kwa ile amani umetupatia. Haujui ile kitu umefanya rais. Labda wewe umekuja tu kwa sababu wewe ni rais wa Kenya, lakini ile vitu umefanya kwa hii Kerio, labda tu ni Mungu atakupatia wewe asante yake pale mbinguni. Sisi hatutaweza hapa kukupatia. Ya pili, rais, mimi ni kijana kutoka Kerio Valley. Wakati nilikuwa nafanya mtihani wa KCPE, nilikuwa nachungwa na askari walikuwa wanatoka KDF pale 9 Care, walikuwa wananichunga ili nimalize mtihani wangu wa KCPE. Your Excellency, it is not the Kenya that we want for our children to be guarded by KDF when they are doing their exams. You have made it in 2025 ya 2025-26 ya kwamba mtoto wa hapa Chesombur ni sawa na mtoto anafanya mtihani pale Lang'ata, waishi maisha sawa na waende kama watoto wa moja. Kwa hivyo rais, mimi naomba tu mawili. Ile ningetaka nikuombe ni kwamba safari ya Singapore, sisi watu wa Kerio Valley ndio tutatangulia. Biblia inasema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Sisi hii lami imetuletea imefika Chesombur hapa. Nani angedhani Chesombur lami ingefika? Kuna mtu angedhani? Lakini rais ameanza kutufikisha Singapore. Sisi ndio tutatangulia Singapore. Kama wale bado wanauliza wewe maswali, leta hiyo vitu ya Singapore ikuje Kerio Valley, kwa sababu sisi tumebadilika sasa. Tumewacha bunduki, tunaanda mama ya mbinguni. Hatuna kazi ingine kubwa, bunduki imeenda. Sasa kazi yetu ni kujengea wewe Singapore yako ile ungetaka ulete pande hii. Tunaomba tu barabara utumalizie. Hapa kuna contractor keukeu kidogo kutoka hapa Chesegon kwenda mpaka Lang'ata. Your Excellency, ukiweke kamba kidogo na ule mwenye anaenda mpaka pale kwenda Kolowa, ukituwekea kamba kidogo atatusaidia. Ile abiretwa tot ukituwekea hiyo utakuwa umefungua ikutanishe na hii. Na ya mwisho, Your Excellency, wakati unafanya ile inaitwa 1 million irrigation, 1 million acres. Hakuna 1 million acres huko Nairobi. Your Excellency, hakuna hata 1 million kwingine. Sisi tunakuomba kwa 1 million, patia sisi 500,000 acres tugawane West Pokot, Elgeyo Marakwet, Turkana na Baringo. Sisi tunakupatia Singapore kwa siku moja. Mwisho, Your Excellency, nashukuru wakati nilikuwa na landslide hapa, tulikuwa na landslide Elgeyo Marakwet. Wakaaji wote wa this region wote ikiongozwa na wewe, tulipoteza watu wengi, lakini rais, ile vitu ulitufanyia mambo ya maajabu. Na watu wa West Pokot mlituletea chakula, watu wa Baringo, watu wa Turkana, watu wa Nandi mlitusaidia sana. Tunasema asante sana. Rafiki ni ule anakusaidia kwa wakati wa shida. Tunashukuru. Finally, Your Excellency, leo tumepata jina mpya wa huyu kijana yako, kijana mkono, Waziri Kipchumba Murkomen. Wale bishops ni wengi sana wamejaa, nikidhani hawa ndio security ya Mungu na pia huko mbinguni watakuwa naitisha light. Huyo kijana yako ya mkono, Your Excellency, wewe ulikuwa unajua ukimpatia kazi. Leo ameitwa Yohana Mbatizaji. The role of Yohana Mbatizaji ni kuunda njia ili Yesu mwenyewe akuje. Your Excellency, wakati anapanga hiyo maneno, tunataka tukwambie huyo kijana amefanya kazi ambaye haingewahi fanyika kwa hii dunia. Tunataka uendelee kushikilia mkono, wacha akae hapo kabisa, wacha akae hapo kabisa, anyoroshie sisi. Alafu baada ya hiyo akimaliza, hata sisi watu ya Kerio Valley, Your Excellency, tunaendelea kushikilia hiyo kazi yako mahali ingine. Asanteni sana and thank you, Your Excellency, for the good work you have done.